Timu mbalimbali barani Ulaya zipo katika ziara ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi zao nchini Marekani na China. Pale nchini Marekani alfajiri ya kuamkia leo imechezwa michezo miwili ambapo bingwa Ulaya FC Barcelona walikuwa dimbani huku nao Manchester United wakishuka dimbani. Mabao mawili yaliyofungwa na Luis Suarez na Sergi Roberto yamewapa ushindi wa magoli 2-1 timu ya FC Barcelona dhidi ya Los Angeles Galaxy. Bao la kufuta machozi la LA Galaxy limefungwa na Tommy Meyer. Katika mchezo mwingine, mashetani wekundu Manchester United wenyewe wameibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya San Jose Earthquakes. Mabao yote ya nyota hao, nyota mpya wa Manchester United Memphis Depay na Juan Mata pamoja na Andreas Pereira yalitosha kabisa kuipatia ushindi timu hiyo ya Manchester United, ambapo Alhamis wataumana na FC Barcelona. Fatai Alashe ndiye aliyefunga bao la kufutia machozi kwa upande wa San Jose. Michezo mingine iliyochezwa ni Bayern Munich dhidi ya Inter Milan nchini China, ambapo Bayern wameshinda goli 1-0, bao likifungwa na Mario Götze. Manchester City wao wameibuka na ushindi wa penalti 4-3 dhidi ya AS Roma kufuatia matokeo ya sare ya magoli 2-2 katika muda wa kawaida. Raheem Sterling aliyejiunga na Manchester City kwa ada ya rekodi ya pauni milioni 49 jana amechezea mechi yake ya kwanza na kufunga bao moja katika kati ya mabao mawili ya Manchester City.